Nashukuru sana kwamba leo nimepata fursa kubwa ya kutembelea soko letu la Kariakoo, kwa maana ya soko la zamani lakini na soko jipya, na kama ambavyo amekwisha sema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala kwamba si chini ya bilioni 28 kwa maana ya gharama za ujenzi na gharama za mshauri ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa asilimia za ujenzi zinaridhisha, kwa maana angalau tunajiamini kwamba mpaka mwezi wa 10 inawezekana kabisa kwamba zile structures zote za msingi na za muhimu zitakuwa tayari zimekwisha kamilika. Ujenzi wake kwa hakika umekuwa ni wa quality ya juu na quality nzuri, na hii inaonyesha kwa dhati kabisa kwamba mjenzi pamoja na mshauri kwa maana National Housing pamoja na Esteem, wote hawa ni watu ambao wana vijana timamu ambao wanaelewa vizuri thamani ya kujenga miradi hii ambayo itakuwa na manufaa mapana kwa jamii kwa ujumla wake. Soko hili ni soko kubwa na ni soko la kimataifa na ni soko ambalo nchi nyingi ambazo ni nchi ambazo zinazungukwa na Tanzania na ambazo hazijabahatika kuwa na bandari, nyingi zinategemea sana masoko yake kutoka hapa. Tuna nchi si chini karibu ya nchi 7 ambazo Tanzania inazihudumia kwa maana ya bandari, ni zile landlocked countries, lakini sasa hivi pia tunakwenda mpaka Zimbabwe. Sasa maana yake ni kwamba ni kujipanga kwamba soko hili sasa liji advance vizuri. Moja ya jambo ambalo tunalikusudia ni kufanya biashara hapa masaa 24, na kwamba tutakaa sasa na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tutakaa na taasisi za kifedha, tutakaa na wafanyabiashara. Lengo ni kwamba tunapaswa kupawasha taa ili angalau basi mfanyabiashara yoyote aweze kufika hapa vizuri na kuweza kupata access ya kila anachokihitaji. Tunashukuru sana pia serikali imeruhusu mabasi sasa, mmeona yanaanza safari zake usiku wa saa 5, saa 6, saa 7. Hii inamaanisha kwamba wenzetu kutoka mataifa ama kutoka mikoa mingine ni rahisi kuingia Dar es Salaam at any time. Na hivyo kama ndivyo, kwa sababu ya population ya mkoa huu, lazima vile vile tusithink ndani ya box, kwa sababu mchana kunakuwa kuna population kubwa na msongamano. Sasa ni vizuri pia tukatanua mipaka kidogo, ili angalau biashara pia zikafanyika usiku, mahali ambapo pia msongamano unapungua na watu wanafanya biashara vizuri. Lakini labda nitoe rai pia kwamba soko hili mpaka sasa mjenzi anayeshughulikia na anayesimamia ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mantiki hiyo tuko na wataalamu wote kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, na sisi kama wajenzi, maana yake bado jengo hili hatujalikabidhi. Sisi tukishalimaliza tukatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais, maana yake sasa tutakabidhi kwa wenzetu ambao wanaendesha sasa soko hili, na baada ya hapo sasa utaratibu wa kuwagawia watu ambao utaendelea utafuatwa baada ya hapo. Kwa hiyo nitoe onyo kwamba mpaka sasa hakuna zoezi lolote la ugawaji ambalo limekushafanyika na ambalo linaendelea kufanyika, kwa sababu ukiona jambo hilo linafanyika huo ni utapeli. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa Watanzania kwamba mchakato huo haujafikia bado. Utakapokuwa umefikia tutatoa taarifa ili angalau basi kwa taratibu zitakazokuwepo kila mmoja aweze kupata haki yake. Lakini jambo jingine muhimu sana, nimeambiwa au kutolewa taarifa kwamba wafanyabiashara waliokuwepo awali hapa walikuwa hawataki kuwa na mikataba. Sasa nitoe rai na nitoe onyo kubwa sana kwamba mwaka huu wakati wa kuingia hapa unachukua mkataba wako ndio unaingia ndani. Hutaki mkataba utaondoka. Na ndio maana jengo hili limejengwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halijajengwa na wewe mfanyabiashara wa kawaida. Na nitoe rai kwamba tusije tukataniana katika masuala haya. Vinginevyo ni kwamba tutapabadilisha na hakutakuwa kuna mfanyabiashara yoyote wa aina hiyo tutakayemruhusu kuwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo nitoe rai kwamba mkataba, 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 na hii nairudia sana, mkataba naitaja kwa mara ya 4, kwamba kwa yoyote ambaye hatataka kuwa na mkataba aende akafanye biashara kwa nyumba yake, naye anaruhusiwa kwenda kufanya biashara kwa nyumba yake, lakini sio jengo hili lililojengwa kwa bilioni 28 karibu. Jengo hili litakuwa na utaratibu wake maalum. Hatutaruhusu mtu kufanya matengenezo ya holela holela, kwa sababu tukifanya hivyo tunaweza tukaja kulichoma tena. Hatutaruhusu vile vigoli vinavyokuwa nje na kuleta uchafu katika maeneo haya. Hatutaruhusu mambo mengine yote. Kwa hiyo wenzetu waongozi wa soko hili wataratibu vizuri. Kwa wale matapeli ambao tumezoea kutapeli watu, kuchukua fedha za watu, kwamba twende nitakupatia mlango, hilo litakuwa mwisho. Lakini jambo jingine, wapo baadhi ya watu ambao tangu miaka 70 walikuwa wapangaji. Majengo haya serikali mara nyingi huwa yanajengwa kwa mfumo tunasema wa BOT, kwamba una build, una operate afu una transfer. Lakini kutoka miaka hiyo watu hata kama wamechangia kwenye ujenzi Wameshikilia kwamba mpaka leo hili ni eneo lao au ni vibanda vyao. Nitoa tena onyo, na hili ni hata maeneo mengineyo ambapo serikali inakuwa na maeneo yake, lakini bado kunatokea na watu ambao wanasema hapa mimi ni pa kwangu, jengo hili halitaruhusiwa hata kidogo. Ukipewa mkataba hautaruhusiwa kuuza mkataba huo. Ukiuza mkataba huo tutakuja kumwandikisha huyo uliyemuuzia na wewe utakuwa umepata hasara. Kwa ndugu zangu, nitoe rai hiyo kwamba hapa patakuwa pana utaratibu wake maalum ambao ni waombe tusirudishane nyuma, kwa sababu haya mambo ya migomo migomo kila mahala, hii itakuwa sio jambo zuri. Na mwisho katika yote ni kwamba wafanyabiashara watakao kuwepo eneo hili watalazimika pia kuhakikisha kwamba wanalipa kodi ya kawaida kwa mujibu wa taratibu. Kodi ya kawaida. Jengo hili limejengwa kwa kodi pia za Watanzania. Kama kusingalikuwa na kodi, jengo hili pia lisingejengwa. Bilioni 28 lazima pia Mheshimiwa Rais atazihitaji, na huu ni mkopo kwenu nyinyi wenzetu wa Kariakoo nyinyi, kwamba lazima muoperate, mje mzikusanye, mzirejeshe, tuweze tena kujenga majengo mengine. Hii ndio itakuwa formula nzuri kabisa. Kwa hiyo nimehitimisha kwa mambo hayo karibu matatu au manne, na kwamba tukitaka kuwa sehemu nzuri lazima tuwe serious kweli kweli. Ile mizaha mizaha ile, oh mimi nagoma, mimi nagoma, nitakufyatua na nitakupiga buti kweli kweli. Na hili si watani. Na nitakuwa ni show ya 1 hour tumemalizana na wewe. Wala hatutarudiana tena, kwa maana kwamba turuhusu ujinga wa kawaida utawale soko hili. Kwa soko hili kama ni ujinga ulishafanyika huko nyuma, kwa sasa ni kitu kipya, tumezaliwa upya, tutakwenda tukiwa tunafanya biashara upya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Asanteni sana.
Kazi iendelee.